Back in the days 1988, Mkwakwani Stadium. Nadhani wengi wanafahamu lile neno maarufu alilolizungumza rais wa awamu ya pili wa Tanzania, mzee wetu Alhaji Ali Hassan Mwinyi, kuhusu kichwa cha mwendawazimu kunyolewa na mlevi au kichwa cha mlevi kunyolewa na mwendawazimu. Neno hili alilisemea Mkwakwani Stadium Tanga, katika mechi ambayo ilirushwa moja kwa moja na Radio Tanzania wakati ule, sasa hivi ni TBC. Nayo historia ya kuhudhuria dabi ya Tanga, dabi kweli, hii ni dabi dabi hasa, haikuwa dabi ya mchezo mchezo. Nilikwenda Tanga kwa ajili ya wakati wetu tulikuwa tunaenda maulidini kwenye ziara zile. Kwa hiyo tumeenda maulidini mji mmoja unaitwa Bweni. Unaitwa Bweni kwa kina mzee Bwanga kule. Alikuwa na kijana wake anacheza mpira sana anaitwa Yanga Fadhil Bwanga. Alicheza Yanga na vile vile Coastal Union. Basi tumetoka maulidini Bweni Tanga, the next day inapigwa dabi ya Tanga, dabi ya Mkwakwani, dabi ya Wadigo na Wasegeju. Shughuli ilikuwa kubwa sana kusema kweli. Yaani kwa umri nilokuwa nao, nilikuwa mdogo bado, niko primary school, lakini niliona mechi ya mpira hasa. Sasa good luck, beki wa zamani wa timu ya Tanga ya Coastal Union Abdallah Tamimu alikuwa anaitwa, maarufu kama Mdaula, mzaliwa wa Mdaula, lakini alikuwa chotara wa Kizaramo na Kiarabu. Babake alikuwa Myemen kabisa. Yeye alikuwa kakaangu, kaka yetu wa Kariakoo, jirani sana mimi na yeye kwetu na kwao. Alikuwa anacheza Coastal Union. Na nilikuwa nikienda Tanga kama hivi maulidini, basi naenda kumtembelea, na alikuwa kishakuwa star pale Coastal Union. Kwa hiyo siku ile wenzangu wanarudi Dar es Salaam baada ya maulidi, mimi si nililetea utoto gani sikumbuki sawa sawa, lakini nilileta drama moja nikabidi nibaki Tanga. Kumbe mimi nia yangu niangalie dabi ya Coastal Union na African Sports. Kwa hiyo nikaondoka kwenye gari ya wachezaji wa Coastal Union. Mimi zamani wachezaji wa Coast kina Mgunda, Yasin Napili, Idris Ngulungu, Kasa, Mwakuluzo, Mwameja walikuwa wakija Dar es Salaam lazima waje Kariakoo kwa rafiki yao wa mchezaji mwenzao Abdallah, na pale ndo nilipowazoea. Kwa hiyo pale maskani ilikuwa ndo maskani ya wachezaji wa mpira wengi wa zamani. Abdallah alikuwa mtu wa watu sana, marehemu maskini. Basi mechi ile ilihusisha timu mbili zilizokuwa ziko top mwaka huo. Kumbuka mwaka huo Coastal Union ndio bingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara, na hiyo mechi ilikuwa ni ligi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Timu tatu kutoka bara na timu tatu kutoka Zanzibar zilikuwa zinagombea ubingwa wa Tanzania nzima. Tanzania bara iliyowakilishwa na Coastal Union kama bingwa, African Sports pamoja na Dar es Salaam Young Africans. Na timu za kule Tanga nadhani ilikuwa bila shaka Small Simba Kikwajuni, kama sikosei mwaka huo Miembeni sidhani kama alikuja, lakini nadhani Small Simba Kikwajuni na Jamhuri ya Pemba kama kumbukumbu zangu ziko sawa sawa. Mechi ya mwisho African Sports anakabidhiwa kombe, lakini inatakiwa, yani haina matokeo yatakayoathiri kwamba Sports ni bingwa wa ligi ya Muungano. Ilikuwa inaitwa ligi ya Union Super League, wakati huo inaanza inaitwa Super League. Coastal Union, Mohamed Mwameja na Hamis Makene, wote hawa walikuwa na shift. Kuna siku anakuja Mwameja, kuna siku anakuja Makene. Fullback ya kulia alikuwa anacheza Said Salim Korongo, Korongo au Kolongo, mtoto wa Kidigo huyo, marehemu maskini, nasikia amefariki kama miaka mitatu nyuma. Mwenyewe jina lake la utani alikuwa anajiita Mtemi Eliasozi, Simba Mkristo, Mjusi Kafiri. Fullback ya kushoto Douglas Muhani, halfback 4 namba 4 alikuwa anacheza wakati mwingine Idris Ngulungu ama Joseph Lazaro ama Abdallah Tamim. Center pale alikuwa anamaliza Yasin Napili, captain.
Balaa kubwa, heavyweight giant, national team defender Yasin Napili. Na mwaka huo Yasin Napili alichaguliwa kuwa mchezaji bora mwenye nidhamu na mchezaji bora wa msimu wa ligi. Nakumbuka zawadi yake alikabidhiwa na waziri mkuu wa zamani wa Tanzania Mheshimiwa Joseph Sinde Warioba pale uwanja wa Taifa, sasa hivi Uhuru, na kurejesha back in the days. Nambari 6 alikuwa anacheza kiungo mmoja, alikuwa fundi sana, mnyumbufu, Ali Maumba Ball White. Naambiwa anaishi Uturuki, sijamsikia siku nyingi maskini, alikuwa anajua sana mpira Ali Maumba. Inside right alikuwa anacheza Kasa Musa, mapafu ya mbwa. Namba 10 alikuwa anacheza Huseni Mwakuluzo Luga. Macho yako kama yashamuona Clatous Chama, kama ashamuona vizuri, sasa mpige mara mbili ndio nampata Hussein Mwakuluzo. Sijui unanielewa vizuri? Tulomuona, nazungumzia tulomuona. Sasa wewe nakuhadithia usichokiona. Kama umemfuatilia vizuri Chama, unamuona staili yake ile. Sasa we mdabo, yani awe Chama mara mbili ndio unampata Hussein Mwakuluzo Luga. Alikuwa anaitwa namba 10 ya Coastal Union na timu ya taifa. Namba 9 alikuwa anacheza coach Juma Mgunda. Huyu coach ndio alikuwa anacheza namba 9 pale. Na mechi hiyo kama sikosei goli alifunga yeye Juma Mgunda. Wingi ya kulia Kasim Mwajeki, wingi ya kushoto Razak Yusuf Kareka. Kama uliangalia fainali ya FA iliyomalizika juzi ya Yanga na Azam, ndiye aliyeingia na kombe kuleta pale uwanjani, anaitwa Razak Yusuf Kareka. African Sports, sijui nitakumbuka vizuri lineup yao, Duncan Mwamba ama Salim Waziri. Fullback ya kulia Francis Mandoza, kushoto Bakari Tutu, double center anacheza Mhando Mdeve kama sikosei na Peter Mhina. Namba 6 alikuwa anacheza Hassan Banda, baba yake huyo kiungo na center wa timu ya taifa Abdi Banda. Wingi ya kulia alikuwa anacheza Abbas Mcheza, inside right Abbas Mchemba, inside right alikuwa anacheza Twaha Omari. Mtu mmoja alikuwa na mwili mdogo mdogo hivi, lakini pale katikati ni msumbufu kweli kweli. Wingi ya kushoto anacheza Juma Burhani Kakoko, nambari 9 Victor Kefa Mkanwa, namba 10 Mchunga Bakari. Alhamdulillah, macho yangu yameona mechi si haba kwenye football ya Tanzania hii. Nimeenjoy mechi hiyo, niko uwanjani. Moja ya tukio, ukiacha tukio la Mzee Mwinyi speech yake kabla ya kukabidhi kombe kwa wana Kimanomano African Sports, tukio nisilolisahau na nadhani kwa watu wa Tanga nitakuwa nimwarejesha mbali kidogo. Kuna mpira aliupata Yasin Napili kuelekea goli la kaskazini. Aliachia shuti kali sana, ule mpira ukapasukia angani. Yaani ule mpira ulitoka nje lakini ulipasuka ukiwa angani na uwanja mzima wanauona. Sijawahi kuona tukio la aina hiyo. Yasin alikuwa na nguvu sana. Nilishuhudia kwa macho. Hii mechi sikuhadithiwa. Kwa hiyo nimekurejesha kidogo Mwambani, nimekurejesha Tanga. Leo kwenye back in the days nimekurejesha Mwambani. Coach wa African Sports alikuwa marehemu Sil Said Mzirai na coach wa Coastal Union alikuwa Zakaria Kinanda. Zakaria Kinanda alikuwa fullback wa timu ya taifa miaka yake na amecheza sana Coastal Union. Mzirai alikuwa fresh from school, ametoka chuo nadhani Bulgaria, ana masters yake ya physical education, mtaalamu wa football. Wale matajiri kina Singh kama sikosei wa African Sports wakampeleka Tanga kwenda kuwa coach. Na mwaka wa kwanza African Sports pia imepanda daraja, mwaka huo huo imeenda kuchukua ubingwa wa Tanzania nzima. Coastal Union alikuwa bingwa wa Tanzania bara. Naweka hizi kumbukumbu ili tusije tukawa hatupo alafu mkapotoshana. Shamuona basi Mchemba. Nenda Tanga kapate hadithi. Tanga imetoa wachezaji wengi wakubwa sana. Ukiacha hivyo vikosi nilivyovitaja, Tanga iliwahi kumleta mchezaji mmoja Yanga anaitwa Elisha John. Elisha John alisajiliwa na Yanga Msimu wa mwaka 84 nadhani, au 82 kama sikosei, nadhani 82, yes. Elisha alisajiliwa kama star. Kaja hapa Tanga, kaja Dar es Salaam kutoka Tanga, kufika hapa Dar es Salaam Yanga ilikwenda kucheza klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati. Mashindano yalikuwa yanafanyikia Kenya. Sasa unajua tena kwa sababu wamemleta star, wachezaji zamani unajua hamna mambo ya kupanda ndege. Ndege labda safari ya mbali huko Nigeria wapi. Hizi hapa si Dar, Mwanza, si Arusha, Mbeya na basi tu. Basi ama treni. Hasa mashindano yanafanyikia Kenya, bila shaka alikuwa Mombasa. Elisha John star. Yanga katika kumtukuza mchezaji wao mpya Elisha John, national team defender. Wachezaji wa timu yote waliondoka na basi, yeye wakampandisha ndege. Hehe. Unajua Yanga Afrika wewe. What has happened? Mechi ile wakaambia wewe ndio umekuja na ndege mzee, subiri. Mpira wakipata mpaka kule striker namba 9 Makumbi Juma au Omari Hussein kule wingi anatafuta Elisha John, Elisha chukua bwana, wewe ndio umekuja na ndege, anapasiwa mtu wa nyuma. Yanga akafungwa mechi ya kwanza 3. Mechi nyingine zote kabidi asipangwe. Wao viongozi walikuwa watu wa ajabu sana. Yaani timu nzima inakwenda na basi, alafu Elisha mnampandisha ndege. Kilichowakuta mechi ya kwanza wakala 3 kama sikosei na Gor Mahia. Kwa hiyo nitaka kuweka hizi historia vizuri ili tuendelee kuandika, hasa vijana wapya, wachambuzi wapya, waandishi wapya, pate material haya. Kama nilivyosema, kuna siku tunaweza tukawa hatupo au hatuna mood ya kuhadithia au hatuna mood ya kuelezea matukio ambayo tuliyaona au na sisi tulihadithiwa na watu wanaoaminika. Back in the days na Bugatti.